Wangari. Tunaanza na taarifa kuhusiana na maswala ya dini ambapo mhubiri wa kanisa la Newlife Prayer Center Ezekiel Odero ameelekea mahakamani kukata rufaa ya kubatilishwa kwa usajili wa kanisa lake. Ezekiel kupitia kwa mawakili wake amesema hatua hiyo si halali na inafaa kutupiliwa mbali. Kanisa la Goodnews International la mhubiri tata Paul Mackenzie na Kings Outreach ni miongoni mwa makanisa matano yaliyoondolewa kwenye sajili ya mashirika, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Miezi mitatu tangu kuondolewa kwa kanisa la mhubiri Ezekiel Odero kutoka kwenye sajili ya mashirika, mhubiri huyo ameelekea mahakamani kutaka nyota yake ing'ae tena.
Mwanangu yeyote atakaye
Mhubiri Ezekiel Odero akitaja hatua hiyo ya serikali ya mwezi Mei mwaka huu kama isiyo halali. Mhubiri Ezekiel Odero kupitia kwa mawakili wake ametaka mwanasheria mkuu kuangazia ombi lake katika kipindi cha siku 90 kutoka sasa.
na watamuona Yesu, watakutoroka.
Mhubiri Ezekiel akisisitiza kuwa kanisa lake la Newlife Prayer Center and Church litaendelea kuhudumu wakisubiri taarifa kutoka kwa mwanasheria mkuu. Mawakili wa mhubiri huyo vilevile walitaka kujua ni kwa nia gani ilani ya kubatilishwa kwa leseni ya kanisa hilo ilichapishwa leo licha ya kuwa ilifutiliwa mbali mwezi Mei mwaka huu. Kupitia kwa notisi ya tarehe 3 Agosti mwaka huu, nyota ya kanisa la Ezekiel Odero miongoni mwa makanisa mengine manne ilizimwa. Makanisa hayo ni pamoja na Good News International Ministries la mhubiri tata Paul Mackenzie, kanisa la Helicopter of Christ, kanisa la Kings Outreach na kanisa la Theophilus. Muungano wa wamiliki wa Royal Park Estate mtaani Lang'ata hapa jijini Nairobi pia uliondolewa kwenye sajili ya mashirika.
Nimeketi kwa haya madhabahu jinsi Isaka alivyolala kwa kitanda.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen.